Kula nini? Nyama yako. Wanaweza wakafanikiwa, lakini uhai wako ukawemo ndani ya mifupa yako. Fungua, fungua tu, fungua, fungua. Kwa mfano, na maana mtu unamwona huyu anaitwaje? Anaitwaje? Huyu kaa, nyama zake ziko hapa, sawa. Nyama tamu zaidi zimo kwenye mifupa. Sema mimi ninavyoonekana, nyama yake iko wapi? Kwenye mifupa hii. Sema mimi Kwenye nini?
Amen. Kwenye mifupa.
Sasa mtu anaweza akala nini? Akala nyama hii. Hii nyama ikiliwa, huyu kama bado anapumua, sawa.
Amen.
Lakini mifupa hii ikivunjika, amefanyaje? Ndio maana nyama zingine amezificha ndani ya haya magamba. Sema haleluya.
Amen.
Na ndivyo ilivyo Yesu Kristo akufishe ukajifiche ndani ya Roho wa Bwana. Yesu akukumbatie ili watesi wako wanapogusa nyama mwili wako wasiione, iwe ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Wanapotaka kugusa ndoa yako wasiiguse. Kwa nini? Imo ndani ya Yesu Kristo. Wanapotaka kuigusa afya yako wasiiguse. Kwa nini? Imo ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Mbona mamako alitamani hiyo? Niwekee pembeni, bwana maana kachelewa. Weka pale pembeni. Weka rusha nzuri basi. Nini na nimeza.